Karibu Tuzo Online.
Moja kwa moja kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni muda mchache umebakia kabla ya mechi za hii leo kuanza kuchezwa, kwa maana ya mechi ya mshindi wa tatu Simba dhidi ya Coastal Union ambayo ni mechi ya kwanza, na baadaye mechi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC. Watu ambao wanaendelea kuingia ni kwa uchache sana kama ambavyo unaendelea kushuhudia hapo, licha ya kwamba mechi ya hii leo ukilipa kiingilio kile kile ambacho unalipa kwa mnyama, kwa maana ya mechi ya Coastal Union na Simba, ndicho ambacho kinakuwezesha uweze kuingia mechi ya baadaye pia, kwa maana ya Yanga dhidi ya Azam FC. Lakini mwitikio wake umekuwa mdogo kwelikweli kwa watu ambao wanaendelea kwenda mpaka hivi sasa ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Hiki ndicho ambacho kinaendelea, tukasikilize pia kile ambacho mashabiki wanakiongea kwa siku ya hii leo na wanachotarajia kukiona.
Tushatoka mechi ya kwanza tunakwenda kucheza tarehe ngapi? Tarehe 29, si ndio hivyo? Sasa tarehe 29 leo tarehe ngapi? Leo tarehe 11. Sasa kuna siku ngapi huko mbele? Sasa wakiendelea kuchonga tunapeleka barua TFF pale. Naomba tukiputa tena mechi nyingine zidi ya watoto wa Mudi. Nakuja kumkanda tena hapa. Hey, na namuomba refa siku awe fair kama sijamkanda saba siku hiyo mimi. Hey, sasa wewe hujaona migoli ile ya Winome ya nani ya Aziz Ki hujaliona katikati ya uwanja mpira unaenda wenyewe tu. Yule golikipa utazama ule ule mpaka unaenda nao. Wanakwambia offside. Mpira umepigwa katikati ya uwanja kwa unaenda wenyewe tu. Hapo wanasema offside.
Wanasema mlipelekewa moto wa kutosha.
Nani kapelekewa moto? Sema nimempelekea mtoto kifurufumbi. Unajua kuna kifurufumbi na moto. Mtoto muli nimempelekea kifurufumbi akawa onani mle shehe.
Fumbi ni nini?
Nimekwambia kifurufumbi, wewe mtafute mwewe yoyote akwambie maana kifurufumbi ni nini. Hata hapa Dar es Salaam hapa kuna kifurufumbi fulani hivi kinazungukaga kinakuaga na majani matakataka.
Wewe ndio rais wa Wahehe, tuambie.
Baba kikikukuta hicho. Yaani utajuta kuzaliwa, kinatandika kinadufua.
Kifurufumbi.
Kifurufumbi iko. Mimi nikiwa kama rais wote Tanzania, naomba TFF ngao ya jamii ikiwezekana wanigee kabisa nikae nalo kabisa. Huyu mfunga madishi Azam anatokaje kwa mfano mfunga madishi huyu? Wanasema eti kampiga nani? Kampiga nani kule? Nani? Costi. Sasa kwani jamani, toka lini Msambana akacheza mpira? Nenda Tanga kule nyumba ya kwanza pili mganga. Sasa toka lini mkosi akacheza mpira? Wewe bwana wewe nenda Tanga. Nenda Tanga kule nyumba ya kwanza ya pili ya tatu mganga. Hao ndio Costi hao. Sasa leo wanakwenda kukutana wote sasa. Wote wanyama watupu. Mtoto wa Mudi anajiita Simba, ana kimbwe, ana kisimba hapa. Sema Mudi mlafi, kala mbavu, mabandama, mapupu, figo imebaki bichwa tu. Alafu huyu kocha ana kimbwe kipo hapa. Sasa leo wanakutana wote mrambe wote wanyama watupu humo. Kwa hiyo sasa tuambie, mechi ya saa 10 mimi siwezi kuangalia. Mimi
Umekuja mapema.
nimekuja hapa kwa nikiza waliokuwepo mtaani huko. Waje, maana kuna watu wanajua leo Yanga icheze na cheza kesho. Sasa niwaambie mechi yetu sisi ya watu wazima, watu wakubwa, kombe la klabu bingwa. Wewe tunavyozungumzia klabu bingwa mnajua jamani kombe la shirikisho kesho kutwa TFF nani? CAF analifuta. Hilo kombe la ushiriki mtoto wa Mudi. Kesho kwani hujasikia CAF juzi amepata akamwambia kombe hili la watoto hili. Wanakwambia nataka kulifuta, wanakwambia linawafilisa lina hata dhamini. Nitafutie mdhamini ambaye nitafutie mdhamini anayedhamini kombe la shirikisho. Nimekwambia hivi, toto la Mudi hili katika maisha ambao wamefeli, watoto wa Mudi wamefeli. Kwa hiyo sisi hatushindani na watoto wa Mudi. Unaona bana? Sisi hatushindani na watoto wa Mudi. Yaani mimi nishindane na watoto wa Mudi. Yaani mimi nishindane na watoto wa Mudi.
Ngoja tusogee barabarani.
Huwezi kushindana nao kabisa.
Nani? Kwa lipi? Kwa lipi? Nishindane kwa lipi sasa? Kwenye ligi nilikuwa soni hamna mpinzani. Kwenye ngao ya jamii anagombea nafasi ya ngapi sasa hivi? Bwana, mechi ya kubwa saa 1 usiku. Sasa hivi kuna watoto. Kwa hiyo mtoto siku zote atazurura kuanzia asubuhi mwisho saa 12 anarudi nyumbani. Haya, mtoto wa Mudi ikifika saa 12 ukimwona humo ndani, niitwe Bobi mimi. Wote wanarudi nyumbani, ndio watoto hao. Striker kutoka wapi? Striker kutoka wapi? Labda wataenda kuchukua tena vichekechea, maana watoto wa Mudi katika msimu huu kusajili malasta, kusajili vichekechea, vya under 20, humo ndo level zao. Hawawezi kusajili kama kina Aziz Ki. Hey, kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi. Kwanza sisi kuongea na watoto wa Mudi sasa tutaki, yani kidogo bwana tuongee na wafunga madishi Azam. Maana huyu napanda naye ndege, naenda kushiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa. Kwa hiyo Coast na watoto wa Mudi hizo ndo level zao. Itakuwa wao wakikaa wa organize wao wanaongea pamoja. Lakini sio mimi, mimi sio level yake.
Feitoto ana jambo lake leo.
Sasa ushasema kwanza ni mtoto, afu leo nimesahau Pampers. Unakumbuka juzi nikwambia Kuja na Pampers ya Feitoto. Sema nimesahau. Ushasema mtoto. Zile Pampers ambazo nilizibeba juzi zile. Zote nimewavisha kina Debora, zote zimeisha. Zote. Unaona
Mchezaji ambaye anatajwa sana Afrika sasa.
kwenye nini? Kwenye michuano gani? Kwanza Feitoto inategemea na kakutana na nani? Kwani kwenye kombe la FA tulokutana Zanzibar, Feitoto hakuwemo mle. Sijamkanda kule.
Kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns anakuambia hakuna mchezaji mkali kama Feitoto.
Inategemea na muda unaoongea muda gani. Kama alikuongea saa 12 kasha kunywa ulaka kashalewa huyo kaka. Ukizungumzia wachezaji wapo Yanga kaka. Yaani huyo alomhoji wewe huyo. Sasa wewe kama ulimhoji saa 12 nenda kamhoji saa 7 mchana uone kama atarudia tena. Yaani wewe ukimhoji mtu hata mtoto wa Mudi ukiwahoji mchana na ukihoji saa 12 jioni. Maana anachokuja kujibu tofa jioni anakuwa kashakunywa pombe inaitwa rubisa, anakuwa kashalewa. Baba, unaongea na watu ambao Feitoto kakamata nafasi ya pili, eh? Ukiangalia wamekwenda kushindana na Aziz Ki kwenye tuzo za TFF. Aziz Ki kamgudulia mbali. Ai jamani, nani kushinda?
Kisasi ni haki, wanasema Azam.
Na unavyosema kisasi, mimi kasi yangu leo ni mimi leo tunakwenda kukutana. Kwanza leo msiseme tunakutana Azam dhidi ya Yanga. Sema tunakwenda kukutana baina ya wanunua juisi dhidi ya wauza juisi. Kwa hiyo juzi kazi yangu ilikuwa kubutua zile Mo Energy na kwa nimezibutulia mbali. Sasa leo ni zamu ya Azam Energy na zile naona kuzibutulia mbali. Kwa hiyo leo Azam leo nakwenda kumuonyesha kazi kwenda kufanya. Azam kazi yao mpira ukikushinda una mambo mawili tu. Aidha ubebe delu kauze juu ka ice cream au uchukue spanu kafunge madishi. Hiyo ndo kazi ya Azam. Lakini mpira tuachieni sisi jamani. Wanavyosema kisasi kisasi, kwani nchi ina kisasi jamani? Sisi tunakuja kutandaza soka. Tunakuja kumuonyesha kwamba pira linapigwaje pigwaje. Tunakumbuka hata siku ile Muri, watoto wa Muri walisema wamemdufua APR, anakwambia anakuja kutuambana sisi. Nani kawambwa nani huko? Na mbeleko juu imetembea. Mtoto wa Muri marefari kama ataacha kumbeba. Yaani nakwenda kutangaza msimu huu mapema. Yaani nakwenda mzunguko wa pili tayari kombe tayari mimi ninalo.
Kuna mtu ananong'oneza, mbona anaiongelea sana Simba wakati leo anacheza na Azam?
Naiongelea kwa sababu ni watu waliofeli katika maisha. Hebu angalia sasa hivi vijola. Sasa wanacheza saa 10. Yaani itakiwa kwanza sasa hivi wao ndio wa kwanza kufika, lakini tunafika sisi wanjano tunaocheza saa 1. Alafu wao wanacheza saa 10 na ruka ndani saa 10. Mpaka sasa hivi wao wenyewe wako mtaani wanaona uvivu. Wanasema yaani tukaangalia timu ambayo inashiriki inatafuta nafasi ya tatu, timu ambayo inakwenda kushiriki kombe la Ruza, kombe la watu waliofeli, kombe la shirikisho. Na ndio maana ukiangalia hata ujaji wao, yaani wanakuja basi basi tu kama anasukumwa vile. Lakini sisi tunakuja kujiamini. Tunakuja kuchukua ngao ya jamii kwamba utakuwa mwendelezo mzuri au itakuwa mafanikio mazuri kwenda kunyanyua ndole ya ligi kuu mara ya 4 mfululizo.
Tupangie kikosi ambacho tunaenda kukutana nacho, kinaenda kumpiga au kucheza na Azam FC majira ya saa 1 usiku.
Kosa ambayo tumelianza ile ilikuwa lini ile? Ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 8.
Tarehe 8.
Lile kosa ambao tulimtandika yule mtoto wa Mudi lile. Yaani sitaki hata tubadilishe. Kosi letu lile lile, akina Andambwile, akina Duke, watu wanakwenda kwanza. Labda kama tutachange kidogo tu, unaweza kukuta leo Pacome kaanza au anakaanza benchi. Au unaweza kukuta mtu mwenye hasira zake Chama alitokea benchi, au leo unaweza kukuta kaanza kipindi cha kwanza. Kwa sitaki tukibomoe. Mimi namuomba Gamondi ampelekee moto Azam FC, eke mfunga madishi. Kosi lile lile. Yaani mimi kwa kikosi kile cha juzi, mimi sina hata haja ya kupangua pangua. Yaani mimi naona kabisa mtoto huyu nani Azam eke mfunga madishi. Kuna haja gani kwenda kupangua eh? Kwanza ukiangalia huko mbele hamna hata ligi. Nipangue pangue kwa nini? Tups yetu ile ile. Tunamnyoa goli 3, alafu tunamuuliza vipi tuendelee ama tusiendelee? Sasa nimgaragaze nyingi. Naweza kukuta nikamgaragaza 3, kama anataka naweza nikamgaragaza zingine 2 zikawa 5. Kwa hiyo sina hata haja. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Unamzungumziaje Gamondi?